Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mbio. E bana, mambo vipi, mambo vipi ndugu zangu? Najua leo kuna baadhi ya watu watakuwa surprised kidogo, cause sijawahi kabisa kuonekana kama hivi. Nadhani ni kwa mara ya ngapi? Sio ya pili, sio ya kwanza. So kwa mara ya kwanza kabisa nimeonekana kama hivi. Bila shaka nyie ni wazima, buheri tena wa afya kabisa. Leo nimeona kidogo tupige story mbili tatu, cause mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Tupige tu story kati yangu mimi na wewe. Unajua wewe ndo rafiki yangu. Yaani mimi sinaga marafiki kabisa. Yaani nyie ndo marafiki zangu. Nyie ndo marafiki zangu. That's why waga nawapenda sana. Sikudanganya, nawapenda sana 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 tena sana. Hata mama yangu pia, Mama Irene analijua hilo. Nawapenda kupita maelezo. E bana, hapa ndo production room. Hiki ndo chumba cha matangazo cha Middle Simba HQ. Naiona hii ni mic ya kufanyia mauaji na kuna picha kule inaonekana eh? Ile picha yangu moja ya kinyama sana. Ndugu zangu, as I told you, leo kidogo nimeona tupige story mbili tatu hivi. Sijavaa kofia. Sijavaa kofia jamani, waga ni mpenzi sana wa kuvaa kofia. So nikiwa sijavaa kofia hivi sijifeel yani nakuwa uncomfortable. Lakini kwa sababu ni naongea na ndugu zangu haina shida. Bana ndugu zangu, nimeona leo kidogo tupige story mbili tatu. As you know, nyie ndo marafiki zangu, nyie ndo ndugu zangu, nyie ndo kila kitu kwangu. Mwenyezi Mungu awabariki kwanza mnavyoendelea kunipa support kijana wenu, pia azidi kuwafungulia kila kitu katika maisha yenu. Namuomba Mwenyezi Mungu awafungulie milango kwenye vitu ambavyo mnavifanya. Kama unasoma, Mwenyezi Mungu akakufanyia wepesi kwenye masomo yako. Pia kama unafanya kazi, Mwenyezi Mungu akakubariki kwenye kazi ambayo unafanya. Kama umejiajiri, Mwenyezi Mungu akakubariki na kila kitu. Jina langu naitwa Middle Simba, kwa wale ambao hawanifahamu, ila najua wengi wenu mnanifahamu. Sema mlikuwa mnasikiaga tu sauti, ila mlikuwa mjawahi kumuona Middle Simba mwenyewe ni nani. Ndio mnahisi sijui Middle Simba ni jumba kubwa, sijui Middle Simba nani. No, Middle Simba mtoto mdogo tu. E bana, mimi ningependa kidogo nianze kuwashauri about kufanikiwa. Sio kwa maana washauri kwamba mjui, hapana. Tuna discuss tu, tunajadili jadili, si unajua hatujawahi kuongea muda mrefu sana. So leo hii tumepata nafasi kama hivi, alafu mara nyingi waga nakuwa busy, yani unavyoona hii mic waga inapata tabu all the time. Mimi nawasha moto tu, usielewe. So leo hii kidogo tumepata nafasi kama hivi, nikaona ngoja nijichukue kasefia hapa, alafu tupige story mbili tatu. Unaona mpaka nimesahau kuvaa kofia. E bana, kwanza kabisa naomba tushauriane kuhusu maisha. Leo ukiniachia comment yako hapo chini nitaisoma, alafu nitaijibu. Comment zote ambazo waga una comment waga nazisoma. Sema waga nazilove tu, nazipenda, nazilove kuonyesha kwamba nimezipenda. Na waga najibu chache chache, lakini nyingi sana waga nazilove, waga naziona afu nazilove. Kwa waga napenda sana comment zenu zote, cause comment zenu ndo zina nifanya nizidi kufanya kazi kwa bidii, nizidi kufanya vitu vizuri na mambo mengine mengi tu makubwa. Nyie ndo ndugu zangu as I told you before, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Kwanza kabisa mimi ningependa kuwajuza kuhusu siri za mafanikio. Unajua kuna siri za mafanikio. Sio kwamba nawaambia hivi nimefanikiwa sana, hapana. Ila kwa hapa nilipofika nisikudanganye, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tusiwe watu wa kukufuru. Unajua siku hizi kila mtu ukimwambia vipi, anakwambia hali ngumu, hali ngumu, hali ngumu. Mwingine ana mahela yake huko, lakini bado anasema hali ni ngumu. So tusiwe watu wa kumkufuru Mwenyezi Mungu. Kama mwanzoni before ulikuwa unapata 100, alafu sasa hivi unaweza kupata 200, mshukuru Mwenyezi Mungu cause amekuvusha stage moja umeenda stage nyingine. So nilikuwa naomba nikupe kidogo siri ya mafanikio. Kwanza kabisa ni kumtanguliza Mungu kwa kila kitu. Si mnanielewa? Kumtanguliza Mungu kwa kila kitu.
Yaani kila kitu ambacho nakifanya, mimi nakushauri usitegemee njia nyingine ndugu yangu. Mtegemee Mwenyezi Mungu, cause yeye ndo kila kitu. Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Ukimuomba Mwenyezi Mungu na imani kabisa maombi yako yatajibiwa. Apart from kumtegemea Mungu pia hilo ni la kwanza, yani Mungu kwanza, alafu mengine baadaye. Pia ni kufanya kazi kwa bidii. Wazungu wanaita hard worker, mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii. Wanamuita hard worker, mtu ambaye anapambana, mtu ambaye hachoki, mtu ambaye hakati tamaa. Pia apart from kufanya kazi kwa bidii, pia inatakiwa uwe na heshima pamoja na nidhamu. Unajua hivi vitu watu waga wanavichukulia easy, lakini sikudanganye, mtu mwenye heshima anasaidiwa. Ukiwa na heshima, ukiwa na nidhamu, unaweza ukakwama alafu ukasaidiwa. Kuwa humble, kuwa na heshima, kuwa na nidhamu, na Mwenyezi Mungu atakubariki, utakuwa blessed. Sijui unanielewa ndugu yangu? So ni moja kati ya vitu ambavyo ukiwa navyo kiukweli, lazima utafanikiwa. Nikujuze kingine nikwambie, kingine ni kujipendekeza. Sema kujipendekeza mimi kidogo hapo nishagashindwa. Nishagashindwa. Ila hivyo vingine ninavyo, nisikudanganye, mimi na heshima sana, na waheshimu, ndio maana nawaheshimu nyie. Mimi na nidhamu. Au kujipendekeza ni kama hivi ninavyoheshimu. Ukute ndo wewe, ndo maana yake hiyo. So mimi pia najipendekeza kwenu. Ndo maana mnanipenda, ndo maana mnanithamini, ndo maana mnaniheshimu na vitu kama hivyo. Nisikudanganye, mimi kuwa na nyie tu. Mimi kuwa na nyie sijui nielezeje. Yaani nawapenda sana sana. Nawapenda sana. Sometimes nashindwa hata nielezeje mjue kama nawapenda, lakini nawapenda sana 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 tena sana. E bana, ni dakika ya ngapi hiyo? Nataka tuongee kwa dakika 10. Tuongee kwa dakika 10, tupige story kidogo tu. Hapa hii mic nimeweka kando, sio kadhani ina record. Hii ni ya kufanyia maangamizi nikiwa naingiza sauti. Kwa hiyo hapa nimeshika simu kidogo ni eti yo muni naimba ila tangu tu kitambo minachana tena na nyongo ngumu kama French Montana. Hadithi na hadithi na hadithi leo. Unajua hiyo ngoma?
Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.